Waziri wa fedha wa Israeli anasema Israeli inapasa ipanuliwe na kuenea hadi Saudi Arabia na Iraq. Hebu na tujiulize, hili ni tishio kwa eneo la Asia Magharibi pekee au ideolojia hii ni hatari hata kwa usalama wa dunia nzima? Bezalel Smotrich, waziri wa fedha wa Israeli, alitoa madai haya katika filamu ya zamani ya matukio ya kweli documentary na kuibua makelele mengi hivi karibuni katika mitandao ya kijamii. Mzayuni huyo anasema Israel inapaswa kupanua mipaka yake hadi Jordan, Saudi Arabia, Iraq, Syria na Lebanon. Matamshi haya yanakumbusha ule mpango uitwao kuanzia mto Nile hadi mto Furati, yani Euphrates, mpango ambao ulipendekezwa huko nyuma pia na baadhi ya viongozi wengine wa Israel. Smotrich vile vile anasema Jerusalem inapasa ipanuliwe na kuenea hadi Damascus. Madai haya kwa hakika yamewatia wasiwasi watu wengi. Mpango wa Nile hadi Furati ulipendekezwa miongo kadhaa iliyopita na baadhi ya viongozi wa Israel kama fikra ya kujipanua katika ardhi za Waislamu na Waarabu. Nchi za eneo ikiwemo Iran zimekuwa zikionya mara kwa mara dhidi ya mpango huu ambao unataka kuifanya Israel taifa la Kiyahudi litakalochukua udhibiti wa maeneo makubwa ya Mashariki ya Kati. Tokea miaka mingi nyuma, Iran imezionya nchi za Kiarabu na za eneo hili kwamba mipango kama hii inaweza kuwa tishio kubwa kwa uthabiti wa Mashariki ya Kati. Lakini suali ni je, itikadi hii ya kujipanua ni tishio tu kwa nchi za Asia Magharibi pekee? Katika siku za nyuma, njama ya Israel ya kutaka kujipanua katika eneo imevuruga uthabiti wa mipaka, imewafanya watu wahame kwa kulazimishwa na kuzusha mapigano makubwa ya kijeshi. Iwapo fikra hii itaruhusiwa kuendelea, kuna uwezekano mkubwa wa mapigano ya kieneo kubadilika na kuwa ya kimataifa. Siasa za kujipanua siku zote zimekuwa na matokeo hatari kimataifa, na hata nchi ambazo hazikabiliwi moja kwa moja na vitisho hivi nazo pia zinapaswa kuwa na wasiwasi kuhusu usalama wa dunia. Mifano kama ya vita vya siku sita vya mwaka 1967 na uvamizi wa Israel katika maeneo tofauti ya Mashariki ya Kati inaonyesha kuwa siasa hizi zimesababisha amani kukosekana kwa muda mrefu katika eneo hili. Ikiwa siasa hizi zitaendelea, nchi zingine pia zinaweza kuathirika na kuwa wahanga, kwa sababu migogoro ya kikanda inaweza kugeuka haraka kuwa ya kimataifa. Wewe mtazamaji wangu, una maoni gani kuhusu maneno haya ya Smotrich? Je, unadhani nchi za eneo na za ulimwengu kwa ujumla zina uwezo wa kukabiliana na vitisho hivi? Tunaomba utupe maoni yako kuhusu suala hili na uendelee kufuatilia video zetu zijazo ili upate uchambuzi zaidi unaotolewa kuhusiana na matukio mbalimbali.